Fanyeni namna hii. Kama wamekataa si wachane nao.
Sawa.
Huyu Hawezi kusikiza kitu.
Ni kichwa.
Hawezi.
Shida inakuwa moja. Akatae labda. Sinafaa kuja kuongea.
Ni watu wengine watafanya kazi yao, hamtamaliza.
Kufanya aje?
Na afadhali kitu iponye.
Spika. Sasa mwaraki sasa watu watanini saa ngapi kama muhimu?
Nimebeba koroo. Nafikiri hakuna moja hajasikia yale vitu tulifanyiwa. Mimi ndio moja ya ile maaskari walisimamishwa. Ile area hii mimi ndio sababu area bado nawakilisha mpaka area hii kampuni iko ndani. Na nimepigwa teke niko nje, sijui itakuwa namna gani. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Yangu ni yale watu yote wamenena kwamba suluhisho ya hapa ni Muhindi aondoke na aende. Na pamoja na wale, kwani watu wako, wale wako, kuna ofisi moja iko hapa, nataka hiyo watu wote kwa hiyo ofisi watoke, kwani watoto wetu walikuwa kwa hiyo ofisi na akaondolewa na ufisadi ya Muhindi. Kwa hivyo siwezi kukaribisha sitting room ya nyumba yangu kisha unaruka bedroom unaambia mimi ondoka, toka, enda.
Sikizeni na tukue pamoja, nduru haitusaidii. Ukuongea ukweli ndio itatusaidia. Mwacha kupiga manduru kama mashura. Nasikia? Sikizeni. Unafanya kazi mpaka hiyo saa 6 usiku watapaka wanatoka. Hakuna mwenye analipa masaa, hakuna mabonus, hakuna nini. Na unatokeza hivyo. Alafu daskot hakuna. Haya, masaa ya Mungu kunyesha. Maji ni ya Mungu. Hata Mungu huyu jamaa anadaisha. Inanyesha kama jana ilinyesha. Unafanya kazi mpaka 5. Kama hutaki unaambia sema lebo gate ni wazi. Kama ukakataa kulipa unaambia gate ni wazi. Sasa tunauliza masaa ya Mungu, sisi tunadaishana na nini? Sisi ndio tulinyesha. Sisi ndio tulinyesha. Si ni Mungu ndiye ilinyesha. Na sasa ndio kitu ipone. Afadhali ung'ang'ane na njaa kuliko ung'ang'ane na stress. Mnasikia?
Wafanyikazi wa HBM Kenya Flour. Kitu ya kwanza yenye tunafanya Ashad aende, kitu ya kwanza hatuwezi enda hospitali. Hospitali unaenda unaulizwa unafanya wapi? HBM. Aya, basi hatuna sick off. Unatoka unaenda. Ukikuja huku unaambiwa absent. Na hiyo absent inakuwa warning. Kitu ya pili, kwa mgomo ya yenye tulifanya on 13th April, alisema ataongeza 20 bob kwa mshahara ya kila mfanyikazi. Hiyo alifail, hakutimiza hiyo. Hakuongezea mfanyikazi yeyote. Kitu ya tatu alisema atapika chakula. Kuna chakula imepikwa ndani ya kampuni? Hakuna chakula imepikwa ndani ya kampuni. Jikoni ndio hiyo iko hapo. Wapishi nayo walipelekwa medical. Hakuna mpishi, hakuna chakula imepikwa. So sisi aim yetu ni kwamba Ashad must go. Sisi tubaki tu, kampuni ni yetu. Sisi tumezaliwa huku, tumekuta kampuni huku, tumekuja kufanya kwa ndani ya kampuni. Ashad aende pamoja na watu wenye ametoka naye mahali ametoka.
Fanyika na ndugu yangu ambaye amewaelekeza, amekuwa mwakilishi wenu kwa hii maneno ambayo ina unyanyasaji katika hii shamba. Si hivyo? Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba tupatie nafasi kwa sababu hii ni mara ya kwanza mimi nasikia maneno kama hii. Mimi nataka tupatie negotiation a chance, hivyo? Ama namna gani? Si tuongee? Si tusikilize vile mwakilishi wetu anaweza kuwa anataka, yani ameona ni vizuri. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusema vile tu amesema, tukue na demonstration ambayo haina furugu, tu negotiate, kwa sababu kama mnasema huyu manager atoke, si atoke tu kwa sababu yeye ndio kizuizi.
Watu wa community, hatutatumia shamba yako kuintimidate sisi ati tukifunga tutakosa mahali ya kuenda kazi. Na kama huyu manager anaitwa Ashama, anaitwa nani? Kama yeye HR sijui nini, kama yeye ndio shida, Na mwenye investor anasema ati amepatia Asha kila kitu, ndiye atamanage kila kitu. Kama community sisi hatukubaliani na huyu mtu, yeye anafanya nini kwa shamba? Haiwezekani. Ya pili niseme hii si mara ya kwanza, si mara ya kwanza sisi kukuja hapa. Februari tulikuwa na tulikuwa na point ambazo tulikuwa tumeandika 22 point. Na out of 22 point hakuna yenye imekuwa implemented hata moja.
Hata imezidi mara tano.
So kilio ya hao watu ni kwamba nani aende?
Hivyo
Manager aende, si ndio? Ya pili, hii shamba imekuwa hapa since 2010. Hakujakuwa na shida kama ambayo imetokea leo.
Tangu na si hata hakuwa na manager.
Since 2010 hii ni mara ya pili imekuwa na shida. Na manager amekuja only 6 months.
Imagine January.
6 months tumefanya demonstration mara ngapi? Mara mbili. Kwa hivyo mimi naomba huyu Vincent aangalie shida iko wapi ndani ya shamba yake.
Hakuna kuangalia.
Ngoja aangalie shida, kwa sababu shida iko na nani? Iko na huyu jamaa. Anaitwa nani? Ashar huyo. Ya pili, wakati tulikuja hapa kuna malalamishi ambayo inafanyika saa hii. Ya kwanza mnatuambia ati mama akiwa na mimba haruhusiwi kuingia kufanya hapa kazi. Mimba ya mwezi mmoja.
Ya mwezi moja.
Ile kitu sisi tunauliza, hii si recruitment ya askari tunafanya hapa, si ndio? Ya pili, mmetuambia watu wa form 4 ndio mnaajiri kazi. Since 2010 tumekuwa tukifanya na hao watu, si ndio? Hao ndio wamekuwa wakifanya, ndio wamekuwa wakileta produce na ndio wamefikisha shamba mahali imefika saa hii.
Mahali imefika.
Sasa akasema Vincent amesema hata ana shida bado tu anataka kamati kama ile ya siku ile tukutane, tupange siku ya mkutano, sisi tukutane mahali fulani.
Ngoja tutaki hiyo ndio kwanza na ya mwisho.
Na juu tumemwambia ngoja, na juu tumemwambia ile kamati haikuheshimika, anasema anataka kujua kwa hiyo mkutano ni nini ilifanya hiyo kamati haikuheshimika.
Hawa Watu ni wale wale tu.
Sasa ananiambia hivi, juu yeye ni investor na huyo ndiye general manager, kama mnasema sasa leo general manager aondoke aende, aondoke aende na tufunge shamba.
Ifungwe.
Sasa ni gani mnataka?
Ifungwe.
Tufunge shamba?
Ifunge.
Hii watu wote wakae bila kazi?
Hapa peke yake.
Mko tayari kwenda nyumbani?